Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anshaa alhalaika biqudratihi wa adhhara fihim ajaiba hikmatihi wa dalla biayatihi ala thubuti wahdaniyatihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uthu ila jamii bariyatihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu fi sunnatihi, amma ba'd. Alladhina la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, watu ambao hawatasemeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Abai kiram, wazazi wangu watukufu, leo nimekuja kuzungumzia kuhusiana na watu ambao hawatasemeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kuto kusemeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, maana yake anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yukallimuhum taklima man radhiya anhu, hataongelesha maneno ya kuwaridhia, au kalaman la yusiruhum, au ataongelesha maneno ambayo hayawafurahishi. Alhadafu minha, lengo la mada hii, tadhkiru nasi bihakikati dunia, wakumbusha watu uhakika wa dunia, ni warejee kwa Mola wao kwa kutubia kabla haijafikia siku ya Kiyama hafla, hali ya kuwa wapo kwenye magomvi. Fala yastatiuna tausia, hawatokuwa na muda wa kutoa usia wala kurudi kwa watu wao. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, hakika hali za watu siku ya Kiyama tahtalifu ala hasabi imani, zitatofautiana kwa mujibu wa imani zao, wa amalihi, na matendo yao. Faminhumul aminun, baadhi yao wapo watakaokuwa na amani, ambao hawatafadhaishwa na mfadhaisho mkubwa wa siku hiyo, na watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wa ulaika khairul baria, na hao ndio watu bora. Wa minhumul haifun, na miongoni mwao wapo watakaokuwa na hofu, wataburuzwa juu ya nyuso zao kupelekwa katika moto wa Jahannam. Fayukalu lahu, na ataambiwa dhuqu massa saqar, onjeni makali ya moto wa Jahannam. Wa ulaika sharrul bariya, na hao ndio watu wabaya. Abai kiram, wazazi wangu watukufu, kundi la kwanza ambalo amehaidiwa na Mwenyezi Mungu asitosemeshwa siku ya Kiyama, thalathatu ashkhas, ni watu wa aina tatu ambao wametaja katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalatha, watu wa aina tatu. La yukallimuhumullahu yawmal qiyama, hawatasemeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hawatotakaswa. Wala yanzuru ilaihim, na wala hawatoangalia kwa huruma. Wala hum adhabun alim, watapata adhabu kali. Shaykhun za, wa kwanza mzee mzinifu. Wa malikun kazzab, na wa pili ni kiongozi muongo anayewaongopea watu wake. Wa ailun mustakbiru, watatu maskini jeuri. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Maashara almuslimina, ndugu zangu Waislamu. Wa minhum, na miongoni mwa watu ambao hawatasemeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mwenye kuasi wazazi wawili, mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume na ambaye hana wivu. Hakika imeeleza katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Thalatha, watu wa aina tatu, la yandhuru Allahi ilaihim yawmal qiyama, hawatoangaliwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Alhaqu liwalidain, wa kwanza ni mwenye kuasi wazazi wawili. Walmar'atu lmutarajillatu birrijal, na wa pili ni mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Wadayuth, na watatu ni mtu ambaye hana wivu. Ndugu zangu katika imani, wa minhum man la yuhsinu salat, na miongoni mwa wao wasiosemeshwa na Mwenyezi Mungu ni yule asiyeswali vizuri, ambaye hanyoshi mgongo wake katika swala yake. Ala fahdharuha, zindukeni, tahadharini na tabia hizo, na watahadharisheni watu wengine wasifanye tabia hizo, kwa sababu zinampeleka mtu Wenye kuangamia. Waadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkuna insha Allah.